Kuna vitu vingine ni baraka kwa Mungu alizokupa. Ukinichukia utanitazama, ukinipenda utanitazama. Yaani ni short, Mchome ni kama maji. Ukubali utanitazama, ukatae utanitazama. Mwanangu, ninavyozungumza na wewe, dashboard yangu ya Instagram ina watu milioni 24. Katika hao watu milioni 24, mashabiki wa Simba wako milioni 4.
Bwana.
Milioni 20 mashabiki wa Yanga. Unaona kiasi gani mimi nafuatiliwa na watu wenye akili. Kama una akili huwezi kunifuatilia. Yeah, of course. Kwa hiyo I'm so proud, ni shabiki ambaye ninafuatiliwa zaidi Tanzania. Hakuna shabiki wa mpira Tanzania dashboard yake ya Insta inasoma milioni 24. Nina zawadi ya milioni 1 atakayejitokeza shabiki wa mpira Tanzania. Bana, mimi dashboard yangu ina milioni 25. Akinizidi mimi nampa milioni 1 kama zawadi.
Sugu hawezi kufikisha kweli?
Asa Kisugu hata 500,000 sijui kama kafika. Oh, mimi shabiki mkubwa unajua. Mimi nafuatiliwa na watu wenye akili. Brother, wewe sio kawaida Mchome.
Mchome bwana, nataka tuzungumze kuhusiana na hiki kinachoendelea sasa hivi ndani mtandaoni. Mambo yamekuwa moto kwa upande wa Simba Sport baada ya kutangaza kwamba kocha Fadlu Davids so sehemu ya kikosi cha Simba Sport Club. Wamemtangaza kocha Hemedi Morocco kwamba ni kocha atakayekaimu kwa muda. Pengine taarifa hiyo umeipokeaje kwako wewe?
Kwanza mimi hiyo taarifa sijaipokea kwa furaha kwa sababu kwa kocha kaliba ya Morocco, Hemedi Morocco, kwangu mimi namuona ni kocha mdogo ukilinganisha na level ya Simba iliyofika. Unajua Simba Afrika tuko nafasi ya 5. Unapokuwa club namba 5 Afrika, kwanza we ni giant, ni miongoni mwa magiant. Yaani zinapozungumziwa top 10 giant club in Africa, Simba yumo. Sasa unakuwaje na marefa caretaker? Caretaker wa nini? Yaani wewe club namba 5 Afrika unakuwa na caretaker wa nini? Alafu caretaker kama Hemedi Morocco amepita klabu gani kubwa yenye historia katika mpira wa Afrika hadi ukampe klabu ya Simba we caretaker?
Kabisa ya timu ya taifa si kubwa.
Timu ya taifa ile ni kubwa wapi? Tanzania ina ukubwa gani? Ina ukubwa gani?
Yenye ligi namba ngapi ya Afrika? Namba 4.
Kawaida tu timu ya taifa na yenye. Timu ya taifa ile sinachukua mastaa. Kwani timu ya taifa inachukua wachezaji inaenda kuwafua kwamba unaenda unamchukua mchezaji unamcheza kipaji pale. Unachukua mchezaji aliyewaka. Na unamwona kuna Yakubu Suleimani kawaka JKT, kuna Job Nabaka wamewaka Yanga, kuna Shabalala kawaka Yanga, umeelewa vizuri. Unakuja kuna Shomari Kapombe kawaka, kuna kina Idinado Azam pale wamekichafua, kina Faisal. Wale ni mastaa wanaochukuliwa. Sasa una kazi gani? Sasa wewe niambie pale Hemedi Morocco anaenda kupanga mbinu gani? Nikwambia Fei wewe namba ngapi? Namba 10 cheza hapa. Haya wewe namba ngapi forward hapo Mzize, wewe winga Idinado. Sasa unamfundisha nini yule mchezaji? Wakati kila mmoja mchezaji anatambua majukumu yake. Kuna klabu sasa hapa timu ishinde kwa mifumo, una apply mfumo gani? Simba tumejichanganya sana kumwacha Fadlu hatua hizi kwa sababu Fadlu amecheza mechi ya kwanza na Gaborone. Timu imemshinda, sio unanielewa? Fadlu amekaa nayo pre-season. Timu imemshinda. Sio unanielewa? Unaambiwa kuna wakati Fadlu alikuwa anatamani hadi kulia akiwa akilalamika uwanjani. Unamwona muda wote analalamika, ina maana kocha anachowafundisha sicho anachokifanyia kazi. Kwa unakuja kugundua kiasi gani Simba ina wakati mgumu kwa wale wachezaji tulionao. Kwa hiyo inabidi tupate kocha mwenye uwezo mkubwa na sio kocha wa kujaribu. Kwa sababu Fadlu ana mifumo yake ameweka. Ina maana Hemedi Morocco kuna moja. Avunje formation ya Fadlu, atengeneze formation yake. Ndani ya siku hizi tatu zilizobaki. Inawezekana blaza? Ndani ya siku tatu nne zilizobaki unaweza kuvunja formation ukatengeneza formation yako. Au pita kwenye formation ile ile. Haya, huyu caretaker akiondoka unahitaji kocha mwingine tena aje avunje tena zile formation. Ni ngumu sana. Yaani Simba inachekesha.
Lakini kwa tumeona mara kadhaa Simba wamekuwa wakipata shida kama hii, wanamchukua Mgunda na kuja anasaidia timu saa nyingine mpaka anafikisha robo. Pengine alistahili Mgunda aje sasa hivi ama angeendelea Matola.
Sasa Mgunda ilikuwa ngumu kwa sababu Mgunda ashaona Samia wananichukulia kama wakunyea nini. Kama wanaamini mimi na kiwango mbona wanipi timu? Mgunda atakuwa alikaza. Naona mwisho aliondoka aliwaambia msinifuate tena. Aliona kama dharau kwamba sawa wanaokuja wana CV kuliko mimi. Selemani Matola ilikuwa ngumu kwa sababu ana red card. Wewe ukiona hadi kocha mkuu anapewa umeme huyo kocha huyo, sio kocha wa kumtegemea.
Wewe unakuwaje kocha mkubwa afu unapewa umeme? Oh, red card. Ah, so professional.
Lakini inasemekana kwamba huenda Gamondi akaja pale Simba.
Gamondi sasa tuna hela. Una hela. Au ndo kwenda kumpigia tena magoti mheshimiwa atupe na kocha. Una hela.
Hawana hela ya kumlipa.
Tungekuwa tuna hela, tungefanya kama Yanga walichofanya. Kaondoka Sidi Ramovic asubuhi, wana Miloud Hamdi, maisha yameendelea. Kaondoka nani huyo? Fadlu Davids. Tunaleta makeateka wa nini? Leta chuma kingine maisha yaendelee.
Bwana, lingine linaloendelea sasa hivi ni kuhusiana Simba na kwenda kukutana na mechi yake ya kwanza katika ligi kuu, anakutana na Fountain Gate, lakini taarifa zilizopo ni kwamba hawatakuwa kamili Fountain Gate. Pengine hii taarifa kwako umeipokeaje?
Mimi ni taarifa ambayo unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Kuna mimi shabiki naitamani kuiona Simba yangu ikishinda kihalali, na kuna wale shabiki ambao kikubwa alama tatu. Hapa utapata ladha tofauti. Mimi hichi kitendo hakijanifurahisha. Kwa sababu kwa nini Fountain Gate kila msimu si tunaanza nayo? How? Why? Akati kuna timu 16 kwenye ligi. Kwa nini tusianze na timu zingine? Fountain Gate ambayo wachezaji wao vibali vinacheleweshwa, akishacheza na Simba tu vibali vinatoka. How, kwa nini? Yaani mtuambie. Hii bodi ya ligi ni mpya. Nyie mmetoa wapi akili ya kusema Simba lazima aanze na Fountain Gate? Kwani Simba akianza na Mashujaa kuna shida gani? Simba tukianza na Singida Black Stars kuna shida? Mechi ya kwanza Simba na Singida kuna shida? Au Simba na Dodoma mechi ya kwanza kuna shida? Au Simba na Coast mechi ya kwanza kuna shida? Hadi Fountain Gate ambayo haijatimia. Mimi sijapenda hichi kitendo kwa kweli.
Kuna kitu kinapendelewa hapo?
Ya, la, hapo ni mambo ya kupepeana shekh. Msimu wa mwaka jana Fountain Gate tumeanza naye iko nusu tukamfunga. Alivyotimia tuliweza kumfunga. 1-1 hiyo. Simba kaacha alama 2 pale kwa raha Manyara. Kwa hiyo sasa ina maana Fountain Gate ni kama tunamtumia tu kutengeneza wanasema basement ya point, kwamba pale mkachukua alama 3 za mkononi mkatafuta alama zingine mnapojua kwenyewe. Ile ni basement ya point tunaopewa ile.
Kwa mwenendo ambao Simba anaenda nao, unaona Simba ikifika wapi? Maana hivi tayari kocha ameondoka mapema kabisa hivi.
Simba in terms of ligi msimu huu itaenda kucheza shirikisho msimu ujao. Ina maana wa kwanza atakuwa Yanga, wa pili atakuwa Singida Black Stars, wa tatu Azam, wa nne Simba. Na Simba tutasimama nafasi ya 4 kwa sababu Coast ni familia. Without hivyo wa nne angekuwa Coast. Bila kuelekeza vitu, oya, mpira unaangalia timu zilivyowekeza. Angalia Singida uwekezaji wake aliofanya. Anamiliki wachezaji ambao Simba tukiwa nao ni wachezaji wa ndoto zetu. Clatous Chota Chama yuko pale. Khalidi Aucho yuko pale. Wanadumaro Kamara yuko pale. Wana ule Moku, si nani Moku yule top scorer wa ligi ya Kongo yuko pale. Unasema nini? Azam, angalau uwekezaji waliofanya. Blaza, wana watu.
Mchome, unavyoitazama Simba, kuna wakati Samoa itahitajika tena arudi tena ashike tena nafasi yake.
Mimi nadhani ifikie hatua tu Mo atuonee huruma sisi wa Tanzania. Hatuna uwezo wa kumtoa kwa nguvu, ila atuonee huruma basi aondoke mwenyewe kwa hiari. Yaani atuonee huruma wana Simba kwamba tunateseka. Atuache tu timu yetu, tutafute wafadhili wengine. Akitoa bilioni 1 iwe bilioni 1 kweli. Akitoa B5 iwe B5 kweli, akitoa B10 iwe B10 kweli. Mo ifikie hatua uelewe kwamba sisi ndo tunayepata shida. Mo yuko zake Dubai, yuko busy na mambo yake ya msingi. Kinachoendelea Simba unakiona. Simba ieleweki, yani sisi tunachekwa mtaani. Hadi Hemedi Morocco anatoka anasema nimewasaidia. Kama kuna klabu nyingine inahitaji msaada wangesema. Si dharau hizo. Wewe acha mwanangu.
Kauli hiyo ni kama vile imezaraulisha Simba.
Ile dharau ile, kwani nini unadhani zile kauli za Hemedi Morocco? Dharau zile. Yani wameniomba nimewasaidia. Yani sisi Simba kocha tunasaidiwa sisi. Sisi hawa. Yani klabu ya Simba namba 5 Afrika kwa ubora tunasaidiwa. Tumefikia hatua hiyo Simba. Ni aibu.
Lakini Mchome, kuna kauli aliwahi kuzungumza tajiri wa Simba kwamba siwezi kusajili mchezaji mkubwa kwa sababu mchakato bado haujakamilika.
Yani wanachogombania ni transformation.
Mo anachotaka ni transformation. Lakini inaonekana ile transformation kwa upande wake ina benefit kubwa. Yaani ina faida. Kwa nini haiwezekani asifanye chochote hadi transformation ikamilike? Sasa inawezekanaje? Kwamba hadi transformation ikamilike
Ndio asajili.
ndo asajili mchezaji mkubwa ama ndo ajenge uwanja na nini Haiwezekani.
Kwa hizo ndoto za kufika finali haipo kabisa.
Ile ni ndoto. Ndoto inaweza ikatimia hata ndani ya miaka 7 hadi 8. Si ndoto, ni kitu ambacho unatamani kitokee. Lakini all in all, hadi transformation ikamilike, Mo ndo anaweza kaeka hela za ukweli. Sasa kama transformation ikishindikana, ina maana sisi mashabiki wa Simba tutaendelea kulalamika hivi hivi hadi siku ya mwisho. Ni jambo ambalo sio sawa kwa upande wangu.
Naanza mchezo wao wa kwanza katika NBC dhidi ya Pamba Jiji. Unaona mchezo utakuwa wa aina gani?
Pamba Jiji iliyotimia kwanza. Malizirudi hapo.
Pamba Jiji iliyotimia.
Iliyotimia. Yanga aanze wachezaji nusu waliokosa vibali haipo. Kutakuwa ni mchezo mzuri, Yanga atashinda kwa sababu nadhani ndani ya raundi ya hatua ya 16, yani raundi ya kwanza hii, hamna timu ambayo itakayemnyima Yanga alama 3. Atachukua alama 3 kwenye kila timu. Kwa hiyo ndani ya timu 15 Yanga ataeneza alama 30, sio 30 15 alama 45. Ataeneza alama 45 kama kawaida.
Mara baada ya mchezo wao wa nje wa kimataifa, maneno yalitoka mengi sana kwamba yule kocha hana mbinu. Lakini tumemsikia msemaji wa Young Africans anasema yule kocha ana mbinu zaidi ya 80. Pengine tutarajie kuona tena rotation nyingine kesho.
Yale maneno ni maneno ya wachambuzi wa Simba. Unajua Simba tuna wachambuzi wanaotutetea. Yanga nadhani katika historia yake magoli mengi alishinda kwa Zalan, si Zolan. Na mechi zote zilichezwa hapo kwa Mkapa. Lakini katika rekodi ya Yanga nadhani ndio rekodi kubwa. Mimi nadhani wanaofuatilia wanaweza kanikosoa, lakini mimi naamini Yanga huu ndio ushindi mkubwa ugenini amewahi kupata. Goli 3-0 ugenini, tena kwenye CAF Champions League. Huu ndio ushindi mkubwa amewahi kupata. Sasa unatokaje unasema kocha hana mbinu? Tumeona Simba ilivyocheza kimataifa, uliona. Wachambuzi wale wa Simba walitoka akasema mimi mpira sikuangalia bwana. Nilikuwa busy na shughuli zangu. Kwa hiyo unakuja kugundua kiasi gani wale makocha wapo kwa niaba ya kuikosoa Yanga, wale wachambuzi wale wapo kwa niaba ya kuikosoa Yanga, eti makocha wachambuzi. Kwa hiyo unajikutana kwamba kesho sasa kikosi cha Yanga kilivyo, yoyote atakayeanza ni Nchale. Kinama Nchale, ukinuka Nchale. Yaani ni terms of kushinda Yanga goli 3+ kesho. Ni uhakika.
Unamwona Dube akipata nafasi baada ya kile alichokifanya kukosa magoli mengi, lakini ikiwa tayari Andy Boyeli kashapona.
Dube ni forward wa Yanga. Yanga ambao wanamuelewa. Kwani wana Yanga wamelalamika? Hamna sehemu Yanga alitoka akalalamika Dube anacheza vibaya. Wachambuzi wa Simba ndio wanalalamika. Sasa Yanga walalamiki, wamelizika na forward wao. Sasa wewe mchambuzi wa Simba unaumia nini? Yanga wamelizika na Dube kwamba huyu ni mshambuliaji wetu na anachokifanya ndicho tulichomtuma. Sasa unalalamika nini? Yaani wewe mchambuzi wa Simba unaumia wapi? Shabiki wa Simba pana kuuma wapi Dube akikosa goli? Ni mchezaji wako. Ni mchezaji wa Simba yule. Kama wenyewe wananchi wamefurahia, wewe nani? Yaani wewe unateseka wapi? Pana kuuma nini? Dube hata kipaisha juu. Wana Yanga umeona wanatoka wanalalamika. Si wamelizika? Hey, fresh. Sasa kama mwenye timu anaona ni sawa, Dube fresh anacheza vizuri. Wewe nani mchambuzi uumie? Mimi nimelizika hata na mimi aanze.
Bwana Mohamed Doumbia na Maema ipo inaondoka naye.
Maema yupi sasa?
Maema wa Simba.
Mbona Maema unamlinganisha na watu wenye akili? Alafu unamtaja Maema kwa heshima kubwa. Amefanya nini pale Msimbazi? Amefanya nini cha maana hadi unampa heshima hiyo? Mwandishi, unajua mpira wewe?
Ndio mchezaji mzuri leo.
Unajua ndio maana Mangungu anaambia waandishi wa Kibongo wamfanyi research. Wewe unajua takwimu za Momo Doumbia na Maema hadi unawalinganisha. Umefanya tathmini ndugu mwandishi?
Ile pressure iliyokuwa inatajwa pale Simba.
Mwandishi, tutakuja kugombana. Nisikilize, usimi spend haya mambo. Umefuatilia takwimu za Momo Doumbia alichokifanya kwenye CAF Champions League na Maema, umefuatilia hadi unawalinganisha? Takwimu za Momo Doumbia siku ya Mwananchi na Simba Day Maema, umewalinganisha? Umefuatilia? Au unawalinganisha tu mwandishi? Fanyeni research, acha kufananisha kifo na usingizi.
Acha bwana.
Unasababisha mimi niongee vitu. Maema mchezaji gani? Ana takwimu gani za kumlinganisha na Momo Doumbia? Achaneni jamani, sio kwa sababu wachezaji wazuri wako Yanga basi tuwakosoe kwa sababu wako Yanga. Wale ni wachezaji wakubwa bana. Momo Doumbia Level alofikia yeye, aina ya utengenezaji wake nafasi, fanisha na wachezaji wakubwa wenzake. Wewe uliza hivi, kati ya Pacome Zouzoua na Momo Doumbia unaenda na nani?
Utaondoka naye.
Wachezaji wa Yanga walinganishwa wao kwa wao. Hey.
Lakini Mchome, kuna wanaosema kwamba eti Elie Mpanzu kweli kashuka kiwango msimu huu. Ni kweli unavyotazama?
Sasa Elie Mpanzu lini alikuwaga mchezaji mwenye kiwango kikubwa? Elie Mpanzu alikuwa na kiwango kikubwa. Alishawahi kuwaga man of the match hata siku moja. Kwanza amekuja Simba. Sio hatujaona, hajawahi kuwa man of the match Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa hicho kiwango kikubwa amekuwa nacho lini?
Hapa tushikilie.
Amepanda lini Mpanzu hadi useme ameshuka? Wewe mchezaji umecheza zaidi ya mechi 10, haujawahi kuwa man of the match. Hicho kiwango kikubwa umekipata lini? Na hajawahi kupata injury yule. Haya, amekuwa na kiwango kikubwa lini Elie Mpanzu hadi leo uanze kumlinganisha kwamba haja kiwango kimeshuka, si kiwango kimepanda? Amepanda lini kiwango? Mpanzu ni yule yule. Sema watu ndo wamemzoea sasa hadi wamefikia hatua ya kumsema. Watu wamemzoea aina yake ya uchezaji. Ndo ile ile na ndio alichokuwa akifanya misimu yote uwanjani.
Bwana, nikushukuru sana.
Pamoja.